Shalom, shalom kanisa la Bwana, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mzuri na wasaa mzuri, somo la mchana wa leo kwa wana maombi ambalo tulilojifunza na tunaoenda kujifunza ni somo linaloitwa kuimarisha mipaka ya baraka za Bwana. Kuimarisha mipaka ya baraka za Bwana na kuiondoa mipaka ya adui zetu. Karibu sana, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tutamaliza na maombi katika mchana wa leo. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wema, asante kwa muda mzuri tunapokwenda kulendea neno. Naomba uwepo wako ukawe juu yetu. Simamia kila mmoja ambaye ameingia katika maombi haya, mfunike kwa damu yako, ili Bwana kapate kujifunza na kutambua jinsi gani anapaswa kutembea na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, utufunike kwa damu yako. Nikiomba neema na baraka visimame kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema na utasimama katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi waliwekewa mipaka, walisimikiwa mipaka ya mababu zao, mipaka ya baraka. Iko mipaka ya laana iliwekwa. Hii ni mipaka ya baraka, mtu wa Mungu, leo ninayokueleza ambayo hupasi kuiondoa. Ni mipaka inayoleta matunda na matumaini, mipaka yenye mamlaka na nguvu, mipaka ambayo tunasema ni kuimarisha mipaka ya baraka za Bwana. Katika maombi ya leo, mchana wa leo, tunajifunza somo linalosema hivi: kuimarisha mipaka ya baraka za Bwana na kuiondoa mipaka ya laana za adui zetu. Iko mipaka ya laana uliwekewa. Iko mipaka, kuna adui alisimika mpaka kwamba uchumi wako hautovuka hapa, akasimika mpaka, akaweka zaka zake na sadaka, akasema hutoendelea kiuchumi. Na kweli nimeona watu wengi hawafanikiwi. Hiyo ni mipaka ya laana ulioiwekewa. Kuna wengine waliweka mipaka kupitia magonjwa, hautoweza kuendelea, hautoweza kuvuka, maana yale magonjwa, kila unaposogea mbele milipuko ya magonjwa inatokea, kila unaposogea mbele tatizo linainuka. Wengine wana mipaka ya ugumba na utasa, hawawezi kuendelea kwa sababu ndiyo mambo aliyoandikiwa ya laana zile. Bwana asifiwe sana. Leo tunakwenda kujifunza ni nini kinazungumzwa. Mipaka ya baraka za Mungu tutakwenda kuiona mbele, na mipaka ya laana za adui tutakwenda kuiona. Hivyo tunapomaliza kujifunza, ni lazima ung'oe mipaka ya adui, uimarishe mipaka ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Msomaji, naomba nitafutie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 na mstari wa 14 mstari mmoja. Neno la Mungu linasemaje?
Usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako.
Usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako
waliouweka watu wa kale katika urithi wako.
Waliouweka watu wa kale katika urithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiondoe alama ya mpaka kwa jirani yako waliouweka watu wa kale kwa ajili ya urithi. Kumbe kuna laana zingine ziliwekwa na mipaka ya watu wa kale, pia kuna baraka zingine ziliwekwa na watu wa kale katika mipaka. Unazitambuaje baraka hizi ama laana? Ni pale unapojikuta unazaliwa, tabia zako na matendo yako yanakuwa ni ya laana, si ya baraka, si ya kimungu, si ya kufanikiwa, si ya kuvuka. Ni matendo maovu, ni matendo machafuko, kwa sababu ya laana zile zinafanya usiweze kuimarika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni lazima mipaka ya baraka unaipokea kulingana na misingi iliyowekwa. Unakuta mwingine amezaliwa kwenye familia ya Kikristo, anamaliza yuko vizuri, familia yake salama. Mwingine matendo anayoona ni magumu kuyafanya. Hiyo ni mipaka ya watu wa kale, ya mababu zako walioishi Kikristo, walioishi Katika misingi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuimarishe mipaka. Mipaka ya laana iliyowekwa na watu wa kale ni ya matendo maovu. Simama ujiangalie mahali ulipo. Je, niko kwenye mipaka ya baraka ama ni ya laana? Ama uliosimikiwa na wengine, unajikuta roho za uovu, roho za uzinzi, roho za magonjwa, roho za kutofanikiwa. Wewe ni wa mikopo, wewe ni wa kulia, uchumi unayumba. Hiyo ni mipaka iliyosimikwa na watu wa kale ya laana ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuimarishe, uichunguze mipaka hiyo ikoje. Mathayo 10, Mathayo 20, Mathayo 11, kitabu cha Mathayo 11:22 mstari wa 28.
Usiondoe alama ya mpaka wa zamani.
Mathayo 22:28. Ni Methali 22:28. Nitoa nimechanganya Mathayo, ni Methali. Herufi zinanichanganya. Methali 22:28. Neno la Mungu linasemaje?
Usiondoe alama ya mipaka.
Usiondoe alama ya mipaka wa zamani Uliowekwa na baba zako.
wa zamani uliowekwa na baba zako.
29 nasemaje?
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Mwangalie sana yeye aliye mbele yako.
Mwangalie yule aliyeko mbele yako. Bwana asifiwe sana. Usiondoe alama ya mipaka walioiweka mababa zako. Iko mipaka ya baraka. Hii ni mipaka ya baraka tunazungumziwa, ambayo inaonyeshwa, waona sana mtu mwenye bidii atasimamishwa mbele ya wafalme, si mbele ya watu ambao hawana lolote. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni lazima uchunguze mipaka, alama ya mipaka yako usiondoe. Mchana wa leo ni lazima tuimarishe kwa waliookoka. Lazima mwambie Mungu, hapa ninatambua na katika maisha uliomo yanakutambulisha ni mpaka gani unaopasa kuondoa ama kuimarisha. Je, umeishi kwa miaka mingi, wewe ni walana, hauvuki, haufanikiwi? Hiyo ni mipaka ya laana, ni lazima uiondoe. Na umeishi katika maisha yako, maisha yako ni mazuri, yanampendeza Mungu, ni lazima maombi unayopanda nayo ni kuimarisha mipaka isiweze kung'olewa na adui. Bwana akubariki mchana wa leo katika somo hili. Tunaenda kumwomba Mungu. Nimekueleza maisha yako yanaeleza ni mipaka gani ambayo unapaswa kuimarisha. Je, ni kung'oa au ni kuimarisha? Kulingana na maisha unayoyapitia. Kama maisha yako ni magumu, yanakuwa ni ya magonjwa, hauvuki pale pale, umesoma upati kazi, umepata kazi huna faida na mishahara, umeolewa lakini huna mtoto, umeolewa ndani ya ndoa huna amani, umeolewa lakini huna furaha na mmeo. Hiyo ni mipaka ya watu wa kale, ni ya laana. Ni lazima maombi ya mchana ukaing'oe, uiharibu, usimike mpaka wa Mungu. Kama mpaka wako ni wa amani, unaishi vizuri, uzao wako ni wa amani, baraka, hiyo ni mipaka kuimarisha. Kwa hiyo maisha yako yanakutambulisha ni maisha gani, ni mpaka gani, ni kung'oa ama ni kuiondoa ama ni kuimarisha katika mchana wa leo. Karibu tuombe, nikuombee mchana wa leo katika maombi ili tuendelee na kazi ya Mungu. Baba Mungu mtakatifu, uketie mahali pasiri palipoinuliwa, ninakushukuru Yesu, wastahili sifa. Mchana wa leo Bwana, ninaleta watumishi wako. Nimetambua kwa Mungu mipaka iliyojengwa kwa ajili ya mtumishi wako sio mizuri, maana ameishi ni mipaka ya laana, hafanikiwi, hata uzao wake haumekuwa una faida, amezaa hajapata faida ya uzao, amefuga hajanywa maziwa ya ng'ombe, amepata kazi hana furaha na kazi, Ameolewa na kuoa, ana furaha na ndoa. Mchana wa leo Bwana, ninaliita jina lako Yesu, usimame kama Mungu. Ninaing'oa mipaka ya laana iliyowekwa na watu wa kale. Ninang'oa mipaka ya magonjwa, mipaka ya uchumi, alisema hatovuka. Mchana wa leo katika maombi, kila pepo za magonjwa zinazozuia uchumi, mashetani yanayoinuka kuzuia uchumi, kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja hizo roho, ninapiga hizo roho, naing'oa mipaka, naondoa laana, roho za magonjwa, roho za machafuko, roho za marumbano. Kuanzia leo uzao wake ninang'oa roho zote chafu, mipaka ya laana ninaifuta na kuiharibu, mipaka iliyotumwa ya magonjwa, enyi mipaka mliosimikwa na miungu ya mababu, kuanzia sasa ninaing'oa toka kwenye maisha yake. Sasa Mungu, ninaita kuimarisha mipaka yako yenye baraka na amani, yenye afya na uchumi kupanda, yenye kumiliki mamlaka yako. Naimarisha mipaka Bwana, mipaka ya afya nzuri. Aliye mgonjwa kuanzia sasa, naimarisha mipaka ya uzima na afya. Aliyekata tamaa ya utafutaji uchumi, leo mipaka ya kumiliki uchumi ninaimarisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nasimika mipaka yako Mungu, hapana atakayesimika. Ninapanua mipaka yako ikawe mipana. Mungu naimarisha, Mungu naboresha uzima na mamlaka. Kila adui atakayesimama kung'oa mipaka yako akapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupitia sadaka za waombaji wako mchana wa leo, magonjwa yakaondolewe, mipaka ya uzima, mipaka ya nguvu, mipaka ya utajiri, mipaka ya mamlaka, mipaka ya ulinzi ikaimarike kwenye ndoa zao, kwenye watoto wao, uzao wao, na rejesha.